Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, ikiwa tupo katika lile wiki la amsha amsha, hamasa hamasa, wiki ambalo limejaa maneno mengi katika kuelekea mchezo wa soka baina ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa watani wa jadi hawa, mchezo ambao huenda ukaamua ama ukatoa njia sahihi ya nani anaelekea kutwaa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mpaka hivi sasa mnyama akiwa kileleni mwa msimamo akifuatiwa na mtani wake Young Africans Sports Club. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeanika majina ya waamuzi watakaosimamia sheria 17 za mchezo wa soka katika mchezo wa watani hao wa jadi Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi hii inayokuja. Simba Sports Club itashuka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam akiwa ndiyo timu mwenyeji kumkaribisha mtani wake Young Africans Sports Club kwenye mchezo huo wa tarehe 8 2021 ambao huenda ukaweka wazi mbabe ni nani baina ya timu hizo mbili tangu kubadilisha kwa makocha. Kama unavyoweza kufahamu, Simba na Yanga hivi sasa zina makocha wapya ambao kila mmoja hajakutana na mwenzie katika dabi hiyo, na huenda kupitia dabi hiyo tukafahamu mbabe ni nani hasa katika pale ambapo watakuwa wanasimamia vikosi vyao, watapokuwa wanaelekeza mbinu mbalimbali na kuhakikisha kila mmoja anachomoza na ushindi katika mchezo huo ambao hivi sasa unagonga vichwa, masikio na macho ya mashabiki wa soka walio wengi nchini Tanzania na viunga vya jirani jirani mwa Tanzania. Waamuzi wa mchezo huo wa Mei 8, 2021 ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini TFF. Mwamuzi wa kati atakuwa Emmanuel Mwandembwa kutokea mkoani Arusha. Mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kutokea jijini Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Hamdani Saidi kutokea Mtwara, na mwamuzi wa akiba akiwa ni Ramadhani Kayoko kutokea jijini Dar es Salaam. Na hao ndio waamuzi watakaosimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu katika dimba la Benjamin Mkapa Mei 8 mwaka huu, ambapo mnyama Simba akiwa mwenyeji akiwakaribisha Young Africans Sports Club, wananchi hawa vijana wa Jangwani. Jina langu ni Hamza Fumo.